Yaani katika vitu ambavyo wewe hautakiwi kuwaza ni hilo swala. Kwa nini uwaze mambo kama hayo sasa? Alafu nisitoshe mimi nimeshakwambia kwamba yani wewe unatakiwa kurelax, kuwa na amani siku zote. Yani hiyo mimi ndo furaha yangu yani. Eh, mama. Yani wewe ungejua, unajua mapenzi tunayoishi mimi na wewe mpenzi wangu. Yani kwanza naona kama nipo kwenye roundabout fulani hivi ambao yani kwamba kila nikizunguka na kuja kwako, kila nikizunguka na kuja kwako. Ah, aisee. Yani wewe acha tu. Sema unajua nini? Tuishi kwenye mapenzi ya dhati kabisa yani. Nichomu basi. Wow. Ah, hey, yani hapo tunanifurahishaga mimi. Ah, yani wewe acha tu. Sema unajua nini? Unajua mwanangu, wewe unajua kuniteka mimi. Yaani umeniteka, nimetekeka, yani sijui mimi. Ah, sijui nisemeje. Sema una heri kwa sababu haujamteka jambazi, umempata kijana fulani hivi ambaye si unajua tena. Hilo tatamba sana, subiri kwanza.
Ah, hiyo haina shida, ni mipango tu ambayo naiweka sawa.
Basi mimi nitafurahi sana, yaani nitafurahi sana. Kwa sababu nitakuwa mke wako wa nani.
Umenipenda lakini
Hey, nitaanzaje kutokupenda? Yaani wewe ndio roho yangu.
Sije ikawa umenitamani tu.
Labda wewe unitamani. Sasa mimi naweza kutamani hapo ni sasa nani hapo anapata sawa? Unavyodhania?
Sijajua moyoni mwako.
Hapana. Labda wewe unidanganye mimi. Ila mimi siwezi kukudanganya wewe.
Kweli.
Kwa sababu wewe ni mwanaume, yani ni aina ya mwanaume ambaye namtaka. Kwa sababu mrefu. Yaani una sifa zote ninazotaka mimi.
Kama wewe.
Alafu ndio kwa upande wako.
Mtoto umeumbika kila kona kote kote.
Baby mimi nimefurahi. Nimefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi bwana.
Kwa hiyo sasa usiwe unachelewa kuja huku, yaani unatakiwa uwahi.
Eti. Siwahi.
Yaani siku yote ukitaka njoo, yaani muda wowote.
Nije tu.
Sababu wewe ndio roho yangu.
Uongo wako.
Kweli? Yaani wewe.
Unanidanganya tu.
Yaani wewe chochote unachokitaka mimi nitafanya.
Acha uongo bwana.
Kweli?
Baadaye usije ukanizingua.
Ah, hapana, hiyo haitakaa itokee.
Kanifanya nikanywa sumu mtoto wa watu.
Hey. Hatari.
Eh.
Hamna, haiwezi kutokea. Mimi nakuahidi hivi.
Kweli.
Kwa wewe yani kwa moyo mmoja. Yaani mimi yani kwa kwako.
Yaishi.
Kweli. Basi nitafurahi sana sana.
Au sio?
Kwa sababu mimi furaha yangu ni wewe. Na napenda sana kwa muda wote kuwa karibu na wewe.
Sumu.
Kaka, karibu.
Asante sana. Sasa ngoja mimi nikuache.
Basi sio njema.
Samahani brother. Unajua ni siku nyingi kidogo unakuona huo unakuja nyumbani unapiga story na sister na nini. Lakini nataka nikuulize swali kidogo. Unajua sisi vijana wa miaka hii tunajuana vizuri tu tabia tu jinsi zilivyo. Sasa kama jinsi unavyojua, yule pale ni sister yangu kabisa yani. Unaona? Na maisha yake mimi nayajua jinsi anavyoishi. Kama nini sasa naona nikuulize tu kwamba ulikuwa na mpango gani na sister?
Sawa sawa kabisa. Sababu wewe ni kama mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo haina shida tufichane wala nini. Mimi dada yako nina malengo naye. Na kiujumla nataka nimuoe kabisa.
Ah, sawa, hamna shida. Najua hayo ni malengo mazuri sana. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja brother. Unajua sister bwana ni mtu fulani ambaye kwanza ametulia, yani hana mambo mengi na nini, yani kama jinsi unavyomuona. Kwa maana hiyo sasa nakuomba bwana brother, usije ukawa unakuja hapa nyumbani kwa yani una mpango wa kuharibu, hiyo itakuwa ajabu brother. Umeona? Kwa hiyo unajua yani nakuomba tu kwamba inabidi usimamie malengo yako na nini. Yule ni mtulivu, sister katulia, hana mambo mengi. Umeona? Hivyo tu brother.
Yaani ni hivyo kwa sababu ukweli siku zote unamweka mtu huru. Ndio hivyo mwanangu yani.
Da. Basi kama hivyo haina noma brother. Ila cha msingi ndio hivyo. Fanya kweli basi.
Mkataba, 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 oh, mkataba, oh, mkataba, mkataba, oh, mkataba, oh, mkataba.
Unajua nimekumisi sana. Yaani nimekumisi sana. Kitambo sana sijakuona.
Sawa, hata mimi nilikumisi pia.
Kweli?
Ndio.
Na hata hivyo, siku ya leo nilitenga hiyo special kwa ajili yako. Kwa maana hiyo basi, niko tayari kukupa chochote unachokihitaji kwa siku ya leo ili tuenjoy.
Ni kweli kabisa. Ila niambie. Kuna mzigo umefika hapo ofisini? Hebu subiri hapo, nakuja sio muda mrefu. Haya poa. Haina noma. Sichelewi, nakuja sasa hivi. Poa poa. Sasa nimepata simu ya dharura. Kwa inabidi nifike ofisini haraka sana. Tutaongea tena baadaye.
Jamani, sasa kwa nini nakuwa hivyo? Na mimi leo nilijiandaa kwa ajili yako. Nakuomba basi hata baadaye unaweza ukaenda au kesho, ili leo tutimize lengo letu.
Ni kweli unachokisema, lakini mimi huwa naijali sana ofisi yangu kwa sababu ofisi yangu mimi ndio kila kitu. Kwa maana hiyo basi, inabidi tuonane muda mwingine kwanza. Inabidi niende ofisini kwanza.
Oh,
Kwa nini usiahirishe hiyo safari? Maana mimi mwenyewe nimeacha kazi zangu, ila nimekuja kwa ajili yako.
Unajua kwanza mimi nilikuwa nakusikiliza, lakini unachokizungumza bado sijakuelewa vizuri. Kwani mimi nani yako?
Kwani siku zote tunakaa wewe na mimi, ina maana hujui tukoje?
Unajua siku zote wewe tupo na mimi, lakini nilichokuwa nakifikiria kuwa mimi na wewe ni marafiki tu. Sasa sijajua kama wewe mwenzangu ulikuwa na mitazamo mingine, lakini mimi nilichokuwa nakifikiria ni hicho.
Marafiki? Kuna urafiki gani kati ya mwanaume na mwanamke?
Ndio ninachokijua mimi na wewe ni marafiki, hakuna kitu kingine. Sasa wewe umeenda mbali zaidi, unaniambia kwamba leo umetenga siku special zaidi kwa ajili yangu mimi na wewe tuenjoy. Tuenjoy kitu gani? Kwani mimi na wewe tulikuwa na mipango ipi? Mimi na wewe hatujawahi kupanga kitu chochote wala hatujawahi kukubaliana chochote kile. Alafu leo unasema kwamba ni siku special kwangu mimi na wewe. Kifupi mimi sijakuelewa kabisa.
Unajua shida kwamba mimi nakupenda sana, nashindwa hata kujizuia. Lakini pia ninachojua mimi, kwanza toka nikuone, yaani moyo wangu ulivutiwa sana na wewe. Yaani nafikiria kama wewe na mimi ni wapenzi. Kwa hiyo naomba unielewe kwa hilo.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unaendeshwa na hisia za kimapenzi kimya kimya, wakati mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unakaa, ulikuwa unaona kwamba ulikuwa unaweza kufanya chochote kile na mimi. Kwa maana nyingine ulikuwa unajipa imani kabisa kwamba mimi na wewe tu wapenzi. Ni kweli mimi na wewe ni wapenzi kisirisiri? Sasa basi, mimi naona huu sio muda sahihi kuzungumzia haya mambo. Ngoja kwanza niende kazini, alafu tukipata muda tutazungumzia vizuri haya mambo.
oh, oh, oh. Mm. La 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 la.
Dada, unajua kwanza sio kana kwamba nakuingilia lifestyle yako, lakini namna jinsi unavyoishi ni tofauti kabisa na familia yetu jinsi ilivyo. Unajua toka mama kipindi anatoka hapa hakukuacha kwenye hali ambayo unayo sasa hivi. Unaona? Kwa maana hiyo basi, mimi labda nikushauri jambo moja tu. Yaani kwa sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo yani ina magonjwa mengi ya kila aina na kila siku inazidi kutokea magonjwa mengine kabisa. Sasa dada, mimi nakuomba tu. Sasa hivi ushakuwa mkubwa, tafuta mwenzako mmoja tu ambaye mnaweza mkakaa na mkajenga maisha mengine akafanyaje akaendelea. Sio kama maisha kama jinsi unavyoishi sasa hivi, kila siku naingiza wanaume, kila siku kukicha mwanaume mwingine. Sasa mpaka nakuwa natafakari. Hivi muda hapo sasa hivi umeenda umelivaa gonjwa la ngono, utajua nani kakuambukiza huo ugonjwa? Au basi kiachana basi na ngono, na magonjwa ya ngono, basi ufanye umepata mimba basi. Utajua nani mimba ni ya nani? Sawa, ndio unaweza kawa unajua, lakini hiyo maisha sio mazuri. Yaani maisha kubadilisha wanaume kila siku sio mazuri. Nakushauri dada yangu, sio kwa nia mbaya,
Kwa hiyo umemaliza au bado?
sio kana kwamba nimemaliza. Yaani hata familia yetu yenyewe unaiaibisha sasa, kwa sababu kwanza sisi hatupo katika mifumo hiyo. Najua familia yetu sisi ni familia ambayo ni takatifu hapa mtaani inajulikana.
Sasa wewe leo kila siku unakuja unaingiza wanaume wengine, kila siku wanaume nyumbani, kila siku. Vipi sasa?
Kwa hiyo unanipangia jinsi ya kuishi. Unajikuta sasa hivi umekua. Na unapata wapi kwanza hiyo power ya kuja kuniambia mimi maneno kama haya?
Lakini dada, mimi sijasema hivyo kwa nia mbaya. Umeona? Kumbuka sisi tupo tunaishi, lakini wazazi wanatutegemea sisi. Sasa leo hii mzazi ambaye anataka kukutegemea wewe, eti unataka bado kupata msaada kwa mzee. Hivyo ni kama ni kitu cha ajabu. Au unategemea nini sasa kwenye hayo maisha ambayo unaishi? Dada, mimi dadangu nakupenda sana mimi. Nayapenda maisha yako kwa sababu maisha yako wewe ndio maisha yangu mimi. Dada. Yaani unajua unachokifanya yani kweli mimi sijapenda. Mimi dada sikupangii jinsi ya kuishi. Lakini dada, unavyofanya mimi sijapenda. Kwa maana hiyo basi, we kama ukiona vyema unaweza kubadilika. Lakini unabadilika ni kwa faida ya maisha yako, sio kwa faida ya maisha yangu. Na kama utaendelea kubaki na msimamo wako kwamba mimi nisikufuatilie kwenye maisha yako, basi haina shida.
Kwa hiyo unanipangia jinsi ya kuishi. Mimi naye nani mkubwa? Na unapata wapi kwanza hiyo power ya kuja kuniambia mimi maneno kama haya? Au ndio walivyokufundisha hizo mtaani?
Sasa kuna kitu kimoja. Unajua mtu ukiwa unaenda kwenye njia ambayo sio sahihi unaonekana vizuri tu. Na mimi nishaona hii tabia sio nzuri.
Yaani iwe naishi vibaya, naishi vizuri, ni mimi. Wewe haikuhusu. Au wewe utanioa hapa ndani? Utanioa? Au unataka sasa nikuchukue wewe?
Sasa mimi ndo nikuulize wewe swali. Hao wanaume ambao unawaingiza hapa nyumbani nani atakaye kuoa?
Usipende kunifuatilia. Unilishi, univishi. Achana na mimi, fanya mambo yako. Tena koma na hicho kimdomo domo chako nitakikunja. Endelea kunifuatilia uone.
Mimi ndo nakwambia, ila ipo siku utakuja kulia.
Kwa hiyo wewe mdogo wangu kabisa, lakini umeamua sasa hivi kuniingilia kwenye maisha yangu. Unataka niishi unavyotaka wewe na sio unavyotaka mimi kweli? Kumbe maisha yangu mimi ndio yanakukera wewe. Sasa kama ni hivyo, kuna nyumba zipo nyingi huko. Hama hapa. Atafute maisha yako hapo, unajiona nakuona ni mkubwa. Hata unaanza kuniingilia kuniambia maneno kama hayo, ni mkubwa baba. Nenda kapange. Tengeneza maisha yako mwenyewe, uone kama nitakufuatilia. Na ukiendelea kukaa hapa tunazidi kunifuatilia. Sasa kikubwa kama unakaa hapa, fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Yaani kama paka na panya vile. Kila mtu afanye mishe zake, au kama fisi na mifupa. Fanya yako nifanye yangu, tusifuatiliane. Yaani tusijuane kabisa. Nadhani hapo umenielewa.
Mkataba, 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 oh, mkataba, oh, oh, mkataba, mkataba, oh, mkataba, oh, mkataba, oh, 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 oh.
Siku nyingi sana nakuona, Nakukuta pale kwa Mama Mudi. So nikawa sina mudi ya kukwambia. Nikaona leo nipate nafasi nikwambie. Mimi mwenzako nakupenda. Nahitaji niwe na wewe. Wanawake wote chenzema hapa nimewaona. Ila mimi moyo wangu kwako. Nataka nikupe kidogo, hata kama sina kikubwa, kidogo ndichokuwa nacho. Naomba nikubalie.
Unajua hayo maneno unayoniambia nishaambiwaga sana na wanaume wengine. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo unaweza ukaniambia mimi kwa sasa hivi nilikubali. Wanaume wengi sana walishawahi kunidanganya. Kwa hiyo kama nawe unataka kunidanganya, mimi siko tayari. Nikwambie kabisa, yaani siko tayari. Tafuta kuwadanganya, sio mimi.
Unajua mimi sikudanganya. Mimi nakwambia ukweli. Mimi sipo kama wanaume wengine. Eh? Mimi nipo mvulana wa peke yangu. Yaani mimi ninapoamua jambo mpaka litimie, na sio kama sijakwambia. Nilikuwa natamani nikwambie, sema nikaona inao nafasi. Eh? Naomba nikubalie.
Hivi kwanza wewe unanionaje au unanifikiriaje? Eh? Yaani wanawake wote chenzema eti sijaona wanawake wote chenzema nimekuona wewe. Mimi siko tayari kuwa na wewe.
God have mercy upon us.
Kwanza sina muda wa kuwa na wewe. Siku zote kwanza ulikuwa wapi mpaka uniambie leo? Mimi sina muda wa kuwa na wewe. Kiufupi, yani nikwambie, mimi siko tayari na sidanganyiki.
Mimi siwezi nikakudanganyia.
God have mercy upon us.
Mimi nakupenda, ndio maana nakwambia. Mimi sipo hivyo kama unavyofikiria wewe. Na muda mimi wa kukuchezea. Mimi nataka nenda kakutambulishe kwa wazazi wangu. Au kwa sababu nipo na hali hii.
God have mercy upon us.
Yaani unawajua sasa hivi kwanza ndoa zenyewe hakuna ndoa, ni ndoano. Kwa hiyo mimi siwezi nikadanganyika. Kwanza unanionaje labda?
Mbona leo kwenye wakati mgumu sana? Ni kama nilivyokuambia, mimi siwezi nikakudanganya. Mimi siwezi kukudanganya hata kidogo. Ninavyokuambia hivi, mimi nakupenda. Nataka nikuthamini. Nchi nzima ile ukipita, watu wajue mke wake furaha. Sawa. Naomba nikubalie. Hivi vitu vingine sijui mtu wa nitakupa hiki na hiki au washakudanganya. Mimi ndo wa kweli. Nakupa sasa hivyo vitu ambavyo watu washakudanganyia.
Wewe mbona una maajabu? Yaani hivi vitu unaweza ukanipa wewe, hivyo vitu unavipata wapi? Kwanza naona kama unanipotezea muda, hebu ngoja niondoke.
Mkataba, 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 oh, mkataba, oh, oh, mkataba, mkataba, oh, mkataba, oh, mkataba, oh, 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 oh.
Nyi, vipi kwani? Kuna nini? Eh? Amefanyaje kwa nini?
Brother.
Kwa kweli bwana sisteri nimemkuta toka juu huko mwanangu, nimemkuta hali yake sio nzuri mwanangu. Maana nimemkuta kalewa kinoma. Kwa sasa nimeona nyumbani ndo hapa, nikaona tu bora nimlete. Mshike na huku sasa. Sasa brother, mimi namshukuru hivi kwa sababu tayari nishamfikisha hapa freshi. Kwa acha mimi niondoke bwana.
Anaondoka na pombe yangu.
Haya brother, fresh bwana.
Haina noma, nashukuru sana.
Haya poa.
Mkataba, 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 mkataba.
Mimi naomba tuonane. Ya, kuna mazungumzo nataka niongee nawe. Alafu pia kuna zawadi yako.
Zawadi gani? Kwani kuna jipya chini ya jua?
Najua kweli hamna jipya chini ya jua. Lakini vitu hivi nimekuandalia special kwa ajili yako.
Haya sawa, hamna shida.
Mimi najisikia furaha sana nikiwa na wewe hivi.
Oh yeah.
Tunaongea.
La la la.
Mimi najisikia amani. Na najisikia moyo wangu umeridhika.
Minajipa imani kwamba wewe wangu tu, maana siku zote kitu chema huwa ni muda.
Ila najua hata wewe pia una furaha.
Minajipa imani kwamba wewe ni wangu tu, maana siku zote kitu chema huwa ni muda. Milima mabonde, minajua nitapita tu, maana siku zote kitu chema huwa ni muda tu. Vikwazo mapito, minajua nitapita tu, maana siku zote kitu chema huwa ni muda tu.
Fumba macho basi kwanza.
Muda, muda. Oh yeah. Ooh la la la. Minajipa imani kwamba wewe ni wangu tu, maana siku zote kitu chema huwa ni muda. Minajipa imani kwamba wewe ni wangu tu, maana siku zote kitu chema huwa ni muda.
Vipi? Umevipenda hivyo?
Hivi inakuwaje kama hapa ninachokipenda hakuna?
Sawa kama hamna. Kila wewe niambie basi unachokipenda wewe ili nikuletee. Wewe niambie chochote nitakuletea. Maana mimi furaha yangu mimi ni kusikia kile chochote unachokipenda. Mimi niko tayari nitakuletea.
Eti nikuulize swali. Hivi vitu nani ulivyoniletea vijuisi, vichokoleti hivi kwanza unanichukuliaje au unanionaje labda? Eh? Hivi vitu sio vya kuletewa mimi. Kwanza havina thamani. Umeniona kama mimi mtoto mdogo wa kuniletea hivi vitu. Yaani nilitegemea napokea zawadi ya maana unaniletea hivi vitu. Sasa nikwambie, kama siku nyingine una cha maana cha kuniitia, unaniitia ujinga ujinga huu, ni bora tu ukae utulie kuliko kuniitia huu ujinga ujinga. Ninachokwambia, sihitaji tena siku nyingine kunisumbua. Vizawadi vyako hivi hapa.
Hey, maumivu na vidonda, mbona siamini mimi, moyo hauamini nilikotegemea kupendwa, mbona siamini mimi, siamini mimi. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Wani muda tu, wani muda muda. Upendo niliokupatia, hisia nilizokuonyeshea, hauoni thamani yake. Upendo niliokupatia, hisia nilizokuonyeshea, hauoni thamani yake. Oh, la, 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 la. Yeah, yeah. Wani muda tu. Hey, maumivu na vidonda, mbona siamini mimi, moyo hauamini nilikotegemea kupendwa, mbona siamini mimi, siamini mimi. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Wani muda tu, wani muda muda. Upendo niliokupatia, hisia nilizokuonyeshea, hauoni thamani yake. Mkataba, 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 oh, mkataba, oh, oh, mkataba, Mkataba, oh, mkata, oh, mkata, oh, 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 oh.
Dada, yani unajua, yani hadi sasa hivi nimebaki sasa mimi nishakuwa sielewi. Yaani kama bumbuazi ndio umenipiga bumbuazi sasa. Kwa sababu kwenye kilengo hadi sasa hivi mimi siamini kama wewe ndio umeshakuwa mlevi kiasi hiki. Kana kwamba yani wewe ni malaya, wewe ni mlevi. Hivi dada, unaelekea wapi maisha haya? Na tutaongea hivi mpaka lini? Au unataka sana basi niwe nakaa basi kimya basi kwa ambao unayofanya? Hivi uone kama huu ni udhalilishaji kabisa ambao unaotenda? Yaani umelewa mpaka mwanaume ndo anakuja anakuleta nyumbani. Yaani mwanaume anakubeba na kuleta nyumbani. Haya, unanipa picha gani mimi? Na yule ni mwanaume. Akikubaka alafu unaona ni vizuri tu. Hivi dada wewe unataka kuishi maisha ya aina gani? Hata kama mimi ni mdogo, ila kwa hapo mimi nimechoka. Sitaweza kuvumilia mambo kama haya. Na nitahakikisha hizi taarifa inabidi zifike sehemu husika. Mama mwenyewe hawezi kukubali. Afu isitoshe namjua vizuri mama jinsi alivyo. Akisikia mwanae umebadilika kiasi hiki atakuwa kwenye hali gani? Dada, kwa nini lakini? Kwa nini kila siku tuongee mambo haya haya kwa nini? Kweli kama ni shetani hapo limekaa mahala pake.
Hivi nilikwambiaje kuhusu kunifuatilia mimi? Kama unakumbuka nilisemaje kuhusu maisha yangu mimi? Si nilikwambia ufanye mambo yako? Haya, iweje kunifuatilia tena? Hata kama nikiwa mlevi nimefanyaje? Ni mimi, sio wewe. Na nilikwambia kabisa ukipachoka hapa ama au nako kugumu nikuchangie hela ya kwenda kupanga. Maana najua hata godoro una, nikuchangie. Tena koma kabisa kunifuatilia. Koma. Hapa bado, yani hapa ndo kama naanza. Kwa kama bado unakerekwa na hili ninalolifanya, ni heri ukahama mapema kabla yajayo hayajakukuta, maana yajayo yanafurahisha. Tena yanafurahisha zaidi. Nimemaliza. Utaendelea kunishangaa utaondoka au niondoke nikuache?
Hivi dada wewe unaongea ujinga gani? Yaani mpaka sasa hivi bado yani upo unazidi kuongea ujinga yani. Kwani wewe haujui kama kuna mwanaume ambaye ni mzuri anahitaji kukuoa? Alafu sasa hivi naongea ujinga kama huo. Haya sasa akikusikia sasa ndio umefanya matukio ya ajabu kama haya atajisikiaje? Na kwa jinsi hii sura jinsi ilivyotokea, lazima atapata taarifa. Na akipata taarifa wewe kwisha habari yako. Yaani unakaa baada ya kukaa eti ukae na mtu wako ambaye mmependana wenyewe muweze kusoti maisha yakae vizuri. Unaendekeza mambo ya ujinga. Kwani hivyo vitu vingine vinakusaidia nini? Vitu vingine vinakusaidia nini? Unashinda kuviacha tu. Kuna maisha baada ya sasa hivi hapa. Yaani sasa hivi wewe unalewa, malaya na nini, lakini kuna maisha baada ya hapa.
Tena nasema hivi, acha kufuatilia maisha yangu mimi. Acha kabisa. Na ukiendelea kunifuatilia wewe, ukiendelea kunifuatilia mimi, dawa yako iko jikoni, inachemka kabisa, bado kukunyosha wewe. Maana unazidi kuwa kelele. Hizo taarifa unataka kuzipeleka, unataka kuzipeleka wapi? Hiyo dawa unataka kuninyosha mimi, naanza kukunyosha wewe. Bili uone. Wewe endelea tu. Na hicho kidogo chako nakuonyesha.
Mkataba, oh.
Hello baby.
Samahani kidogo, nilikuwa mbali na simu.
Sawa, kuwa na amani.
Sawa, niambie.
Yaani mwenzio ungesikia tu nimeanguka na pressure.
Acha masiala bwana. Kwani shida nini?
Si unajua ninavyokupenda. Yaani nisipowasiliana na wewe, yaani amani sina.
Acha masiala bwana. Ya kweli hayo?
Kweli. Hata hivyo nimekumisi sana. Kama tunaweza kuonana tukaongea hata dakika 5, hapo ndo ningefurahi zaidi. Hello. Hello baby. Kwa nini huyu mwanaume ananifanyia hivi? Au kwa kuwa nampenda? Kwa nini anatesa moyo wangu? Siamini macho yangu kama angekuja kunifanyia hivi.
Shida ni nini hasa?
Mganga, mimi kikweli nimekuja na shida. Na shida yangu pale nyumbani kuna mdogo wangu. Yaani ananifuatilia. Ananifuatilia mpaka kero. Sasa ninachohitaji mimi, nataka umfanye, yani sijui nisemeje, umfanye yani awe chini yangu. Yaani kifupi asiwezi kusema chochote wala kufanya chochote. Hata kama nikiingiza mwanaume wote ninayemtaka, yaani anyamaze kimya, asiseme chochote. Hivi inawezekana hilo mganga?
Nimekuelewa. Hapa umefika kwa mganga Stopa. Acha kwanza niwaulize wakuu. Shida yako imekwisha, wakubwa wamekubali. Chibwe mkulima kajembegu, chibwe mkulima kajembegu, chibwe mkulima kajembegu, chibwe mkulima, chibwe mkulima, chibwe mkulima.
Kajembe. Kajembe.
Shika sasa, usiogope, usiogope, matatizo yako yamekwisha. Taja majina ya ndugu yako, taja umumu, wakubwa washakubali. Unataka awe nini huyu?
Zezeta.
Taja majina. Tazama luninga, tazama luninga. Ndugu yako si ndio huyu?
Na yule mganga.
Sema yote unayotaka yafanyike, mzimu utafanya.
Tayari ushamaliza?
Tawile mganga.
Basi shida zako zimekwisha. Mzimu unasema siku ya katikati ya wiki saa 7 mchana leta maziwa yaliyokauka yaliyochanganywa na ndimu. Ukiweka shilingi 40 ukichanganya na chumvi.
Tawile mganga.
Sawa mama, unaweza kwenda. Chibwe mkulima kajembe, chibwe mkulima, chibwe mkulima kajembe.
Oh, oh, oh. Mm. La, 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 la. Shida ni nini hasa inayofanya unichukie? Au ni nini hasa na malipo haya unipatie? Shida ni nini hasa inayofanya unichukie? Au ni nini hasa na malipo haya? Oh, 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 oh. Mkataba, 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 oh, mkataba, oh, oh, mkataba, mkataba, oh, mkataba, oh, mkataba, oh,
Wewe. Wewe.
Ehe, kama najiona vile navyofanya yangu mie. Si nilisema takukomesha, na ndo hayo nimekukomesha baba, nimekukomesha. Hapa sasa najiona kama na uhuru sasa, naanza kuenjoy mtoto wa kike hapa. Sijui leo nimpigie nani aje, maana kielele tayari nishamkunja mdomo. Ah, ngoja nikachukue simu yangu ndani.
mkataba, oh, mkataba, oh, oh, mkataba, mkataba.
Mzima.
Nzima, sijui wewe.
Naona kama miujiza kukutana na wewe. Kwa hiyo upo serious kabisa na jambo nililokuambia?
Hivi kwa nini huwa uamini kitu anachokwambia mtu? Mimi niko serious. Nina mtu ambaye ananipenda. Kwa hiyo sihitaji kuwa na wewe.
Pamoja na maamuzi yako, ila mimi sipo tayari kumwacha mtu ambaye mimi nampenda. Mimi nakupenda wewe. Kwa nini hauniamini? Kwa nini? Naomba nipe basi ka nafasi kidogo na mimi niweze kujiweka hapo. Au nataka nipase moyo wangu angalie jinsi gani ninavyoumia?
Yaani hata mimi moyo ungekuwa unapasuliwa uangalie ndani ya moyo wangu jinsi ninavyokuchukia wewe mwanaume, wala usingekuwa na muda kunitafuta mimi.
Hivi kwani mimi unanionaje? Au unanichukuliaje? Mimi mchafu, sina hela, sina cha kukupa. Au maana sijariziana nao na maamuzi yako kabisa.
Kuna muda inatakiwa uwe mwelewa. Mimi sihitaji kuwa na wewe. Kwa nini unataka kuwa mwelewa? Sasa ukiendelea kunifuatilia, nitakachokutana nacho ni cha kwako. Fanya mambo yako na mimi nifanye ya kwangu.
Oh la la la. La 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 la. Shida ni nini hasa inayofanya unichukie? Au ni nini hasa na malipo haya unipatie? Shida ni nini hasa inayofanya unichukie? Au ni nini hasa na malipo haya?
Hivi labda unanionaje mimi au unanichukuliaje unavyoniona?
Mimi huwa nakuona kawaida tu. Au wewe unaonaje?
Ina maana ninapokutazama usoni kwako na jinsi unavyonitazama, hujui kama ninahitaji nini kwako?
Mbona kama unanichanganya? Kwani wewe unahitaji nini kwangu?
Ninachohitaji mimi ni kuwa na wewe.
Kwa hiyo unachokitaka wewe ni kuwa na mimi. Kuwa na mimi kivipi yani?
Nadhani sio mara ya kwanza kukwambia mimi nakupenda. Unajua sisi wanawake kuongea na mwanaume kuongea live ni shida sana. Mimi nimepatwa na ujasiri wa kuongea na wewe. Naomba unielewe kama ni mwanamke ambaye nakupenda. Na naomba usiniwekee ugumu. Nakupenda sana, tena zaidi ya sana.
Mkataba, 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 oh, mkataba, oh, oh, mkataba, mkataba, oh, mkataba,